Sherehe hizi za Pasaka hufanyika kila mwaka na zimenakiliwa katika kalenda ya Legio Maria kama ukumbusho wa kifo cha Papa wa kwanza wa dhehebu hilo ambalo mwili wake ulilazwa katika makao makuu eneo la Got Kweru, jimbo la Migori. Akizungumza na runinga ya K24 katika makao yao moja mjini Migori, Kasisi Martin Otieno alieleza kuwa ni pigo kubwa kwao kama waumini wa dhehebu wa Legio Maria, lakini wanahakikisha kuwa hawatapoteza matumaini ya sherehe hizo, bali watashauri waumini wa dhehebu hilo kuadhimisha katika makazi yao.
Ni vyema kama Wakristo wote wangekuwa wanaabudu na kusali jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika, lakini kulingana na taarifa na sheria ambayo imetoka ya kufunga makanisa, sisi kama kanisa letu la Legio Maria hatuwezi enda kinyume na sheria ya serikali ambazo imekuwa tatizo kwetu. Washirika hupenda kuja kanisani, lakini kulingana na sheria ambayo ilitoka ya serikali, sasa kuna vitu ambazo hatuwezi tukafanya,
Kasisi huyo aliendelea kuhimiza wenzake wazidi kuomba na wasipoteze imani yao kwa Mwenyezi Mungu na kuwasihi wananchi wote wa Kenya kutilia maanani na kufuata maagizo yote yaliyowekwa na serikali kukabili kusambaa kwa virusi vya homa ya Corona.
kwa sababu sisi ni watiilifu wa sheria na tunafuata sheria na maagizo zote ambazo zilitolewa na waziri wa afya. Na sisi ni vyema watu wote wajue ya kwamba hii janga ambayo imetoka, ingekuwa vyema kama Wakristo wote wangekuwa na shiriki. Na unajua kwa wakati huu hii sherehe ya Pasaka inakuanga vizuri kama Wakristo wote wanasherekea, lakini imefungwa na sasa kama kanisa hatuwezi enda kinyume na sheria ya serikali ambayo ilitokea.
Kama siyo pigo na mashtuko la janga la Corona, leo hii waumini wa Legio Maria wangekuwa hapa kusherekea Pasaka, ijapokuwa watabaki kusherekea makwao. Kutoka jimbo la Migori, mimi ni Dolphas Don.